Wingi. Bi Angela, usichoke, hamasisha hapa kama ndugu zetu akina Riki waliokoko Genova wanavyohamasisha, endelea, usichoke.
Yes, sir. Yes.
Iko siku sisi tutakaa juu ya ulimwengu, tutapeperusha kama ile bendera ilipeperushwa katika mlima wa Kilimanjaro.
Ndio.
Bendera yetu itakuwa ulimwenguni, tutakuwa proud of ourselves na Utanzania wetu na utaifa wetu na lugha yetu na Kiswahili chetu na utamaduni wetu, mila, sanaa na silka zetu. One day tutakuwa juu ya ulimwengu. Mimi nakwambieni, sio Afrika Mashariki wala SADC, huko tayari Kiswahili tayari tushamaliza, tunaelekea ulimwenguni, kwa sababu lugha ya Kiswahili imekuwa kutambulikana ni lugha rasmi ya kimataifa na shirika la elimu, sayansi, utamaduni UNESCO duniani tayari. Sasa ni juu yetu tukaweka bendera. Tusipoiweka sisi bendera, Kiswahili chetu kitawekwa bendera na mtu mwingine. Mkumbuke hilo, kwa sababu ni fursa hiyo, na katika fursa ikitokezea gap lazima utumie. Goli likiwa wazi lazima, usipofunga wewe
Utafungwa. Utafunga mwenzio.
tukumbuke. Kwa hiyo kwa kumalizia, mwisho kabisa, naomba niseme kwamba sisi tunaendelea kutumia Kiswahili katika diplomasia ya uchumi, tunaendelea kushiriki maonesho ya kimataifa mbalimbali, tunaendelea kushiriki na Watanzania katika maonesho ya kitaifa. Jana tu nimeambiwa wasanii watano wamerudi, wameshiriki Biennale. Mmeona au mjaona? Biennale nchini Italia, mji wa Venice. Walikwenda na naibu mkurugenzi Lea Kihimbi. Si wako wanamjua Lea Kihimbi? Ndugu Ishengoma, mnamfahamu mkurugenzi Ishengoma?
Ndio. Yes.
Basi muulizeni yeye kuhusu Biennale, yeye anaelewa, atakwambieni. Jana wasanii watano wamerudi kutoka nchini Italia, wameenda kupeperusha bendera ya Tanzania ulimwenguni. Wamepokelewa na maafisa wetu, ipo kwenye internet, mkienda mkisearch Biennale 2024 mtaona ushiriki wa Tanzania. Ni mara ya kwanza wa Tanzania kushiriki, na wameshiriki na kamishna ambaye ni naibu mkurugenzi Lea Kihimbi. Kwa hiyo hiyo tunajivunia katika tasnia hii ya sanaa, sanaa za uchoraji, sanaa za uchongaji, sanaa za maonesho, tunafanya vizuri sana. Shamra shamra pia tutahusisha kama nilivyosema hapo awali, mambo ya chakula, mambo ya historia yetu, mbali ya kuwa na lugha yetu ya Kiswahili, lakini tutakuwa na kivazi cha Kiswahili, tutakuwa na tamasha la hawa wana mitindo wanaoshona mambo mazuri kama haya, watakuwepo wote, kama dadangu hapa mwanangu Tanashat Bilutfia alivyovaa hapa, tutawaleta hao kina Mustafa Hassan Ali, Kadinda, na wengine kina Remtula na wengine wote.
Yes, fashion show.
Tutajitahidi kuhamasisha na wao waje kuonesha pia kivazi na style zetu wa Tanzania. Kwa hiyo fursa tuliokuwa nayo sisi wa Tanzania na wengine wote ambao washaikubali lugha hii, nani ana fursa zaidi?
Sisi.
Je, tumeitumia fursa hiyo? Swali langu la kwanza liko hapo. Tumeitumia fursa hiyo ya kuonesha utambulisho wetu, ya kuonesha key identity, ndio huo utambulisho, kuonesha mila zetu, silka, sanaa, utajiri wetu. Bado hatukufanya vya kutosha. Lakini nakwenda kwenye la pili sasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mambo matano aliowapa majukumu mabalozi wake wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuwa nje ya nchi, la pili ni Kiswahili. Kwa taarifa yenu kama hamjui, kasomeni hotuba zote za mawaziri wa mambo ya nje tokea mwaka 2021 alipoingia madarakani, mtaona Kiswahili ni cha pili. Imeandikwa kubidhaisha lugha ya Kiswahili ni jukumu la balozi yote, jukumu la pili hilo. La kwanza diplomasia ya uchumi, lakini ya pili kubidhaisha Kiswahili, ya tatu diaspora, kawapa priority wana diaspora, lakini Kiswahili imewekwa namba 2. Je, nyie mnalijua hilo? Je, mmeshatumia fursa za mabalozi 55 waliokuwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nje ya nchi? Mmeshatumia fursa hiyo? Bado. Na hata kama mmeitumia fursa hiyo, labda kwa kuipapasa, sio kwa kwenda kushirikiana nao na kufanya kazi nao. Na bahati nzuri juzi mabalozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwepo hapa nchini Tanzania.
Kibaha kwenye semina na mikakati maalum ya kufanya kazi, na Kiswahili kilikuwa miongoni mwa ajenda ambayo tumezungumza. Na baada ya hapo tumeshiriki sherehe za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza miaka 60 na kila mmoja kurudi kituoni kwake. Sasa fursa hii ni ya pili ubalozini, hamkuitumia. Kila balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata alikoko Kongo, hata alikoko Uganda, hata alikoko Nairobi Kenya, Kiswahili. Naomba hiyo changamoto ni kuachieni nyinyi muifanyie kazi.
Kwa majina ninaitwa Angela Gloria Bondo, ni mwanzilishi wa asasi ya kiraia ambayo inaitwa Women Ubuntu Tanzania. Ni asasi ambayo inashughulika na masuala ya kijamii, na katika moja ya objection zetu ni kwamba tunadumisha na kukuza lugha ya Kiswahili. Sasa kama ambavyo wote tunafahamu, tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akisisitiza ukuzi na lugha ya Kiswahili kuenea dunia nzima. Tamasha la Kiswahili duniani linafanyika kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa maana hiyo UNESCO walitoa azimio hilo mwaka 2021. Kwa hiyo kwa kuhamasisha hilo, baada ya kugundua kwamba ubalozi wa Tanzania nchini Italy chini ya balozi wetu Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, akiungana na asasi ambayo iko kule Genova, Italia, ni asasi ya Shamra Shamra, jina la Kitaliano kidogo gumu, lakini Shamra Shamra Association Culture, wanaandaa tamasha hilo kubwa sana. Kwa maana hiyo basi, mpaka tukifika mwezi wa 7, akili yetu na macho yetu yatakuwa yanaelekea nchini Italy, Genova, chini ya ubalozi wa Tanzania na asasi hiyo ya Shamra Shamra. Kwa hiyo tunachofanya sisi Women Ubuntu Tanzania ni kushirikiana nao ili kuweza kuhamasisha kwamba hii siku inakuja na siku hiyo inaandaliwa nchini Italy, lakini diaspora nao pia wapate fursa ya kuweza kuona kwamba kuna jambo kubwa ambalo limeandaliwa na ubalozi pamoja na asasi ya Shamra Shamra. Kwa ushirikiano pia mkubwa, tuko hapa kijiji cha Makumbusho. Kijiji cha Makumbusho wameungana pamoja na Women Ubuntu Tanzania ili kuweza kwa pamoja kutimiza hili ambalo tumelitimiza siku hii ya leo. Wadau mbalimbali walikuwepo, tulikuwa na wasanii wamecheza ngoma, kulikuwa na ngongoti katikati yetu, pia kulikuwa na hawa Warriors ambao wao wametokea Arusha, wanafanya vizuri sana, ambao wamepata award takriban 5 ambazo 3 walipata na Tanzania Music Awards. Wanafanya vizuri na wao pia wanajiandaa, Mungu akiwajalia waweze kwenda kufanikisha festival hiyo itakayofanyika Italy. Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunampongeza sana kwa jitihada zake hizo kubwa ambazo amefungua fursa hata kwa balozi zetu, na Mheshimiwa mgeni rasmi wetu Balozi Mahmoud Thabit Kombo ametueleza wazi kabisa wajibu wake wa kwanza ni kukuza uchumi wa kidiplomasia, lakini wajibu wake wa pili ni kuhakikisha lugha ya Kiswahili inatumika vizuri na inaenea dunia nzima kama ambavyo tumesikia leo. Kwa mfano East Africa yote, Afrika Mashariki yote Kiswahili kinazungumzwa mpaka Sudani ya Kusini, Kongo. Ametuelewesha mambo mengi makubwa ambazo almost tumehesabu haraka haraka, takriban nchi 30 zimeweza kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Women Ubuntu Tanzania katika hili tumeliona, na ndio maana tumetumia muda wetu na nguvu zetu zote kuhakikisha tunashirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Italia, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, na kuhakikisha shamra shamra nao pia tumelifanikisha hili. Mimi naamini kabisa inawezekana, na Kiswahili ni lugha yetu tunaoipenda, na mimi ni Mswahili.
Jina naitwa Wilhelmina Joseph, ni afisa elimu kijiji cha Makumbusho. Leo kama tulivyokuwa na tukio ndogo ambalo lilikuwa linatoa hamasa kwa ajili ya shamra shamra ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Ni tukio zuri sana. Sisi kama kijiji cha Makumbusho Tumeshiriki kwa sababu ni sehemu ya utamaduni. Unapozungumza lugha ya Kiswahili basi unazungumzia utamaduni wa Mtanzania. Na Tanzania tuna bahati kubwa sana kwa sababu Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Makabila yote ya Kitanzania yanazungumza lugha ya Kiswahili na ndio lugha inayotutambulisha, lakini pia inatuunganisha. Kwa hiyo kama Kijiji cha Makumbusho tunatoa wito kwa jamii za Kitanzania kuthamini utamaduni wetu, kuthamini lugha yetu ya Kiswahili. Kama ambavyo balozi alizungumza hapa, wanapambana kupeleka Kiswahili nje ya nchi na nchi nyingi duniani zimekubali lugha ya Kiswahili. Sisi tunapaswa kuthamini, tunapaswa kutoa sapoti kwa 100% kuweza kuienzi, kuweza kuthamini na kupenda lugha ya Kiswahili. Hivyo nakaribisha Watanzania wote kuweza kutembelea Kijiji cha Makumbusho ambapo tunahifadhi utamaduni wa jamii ya Watanzania kupitia ujenzi wa nyumba za asili za makabila ya Kitanzania. Tuna vifaa vya asili, tuna ngoma ya asili, historia ya makabila ya Kitanzania. Njoo Kijiji cha Makumbusho. Kama wewe ni Msukuma, njoo upate historia ya Wasukuma, lakini pia na historia ya jamii zingine za Kitanzania. Tuweze kudumisha utamaduni wetu, lakini pia lugha ya Kiswahili tuweze kuieneza Tanzania na